Yes, habari za wakati huu shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana United TZA tuweze kupata updates na kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Ikiwa umefika hapa kama mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe, lakini pia unahakikisha kwamba unakuwa unapita hapa kila siku ajili ya kupata updates zote ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo nina habari nyingi sana, na miongoni mwa habari kubwa ambayo ninayo ni pamoja na MISSION 21 ambayo imeanzishwa na klabu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu inachukua ubingwa katika msimu wa mwaka 2028. Pia tutaipitia hii pamoja na habari nyingine nyingi kutoka hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, na habari hii imeandikwa na mwandishi kutoka katika gazeti la The Times la huko nchini Uingereza, Bwana Matt Lawton, ambaye amezungumza kwamba Sir Dave Brailsford ambaye ni director wa michezo wa Ineos pamoja na klabu ya Manchester United amefichua mpango mpya wa wafanyakazi kwa Manchester United, na mpango huu mpya unaitwa MISSION 21 ambao unalenga kuipatia klabu taji lake la 21 la ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Kwa mujibu wa Bwana Matt Lawton, amesema Brailsford ameandika mpango huu kwa kushirikiana na Bwana James Morton, profesa kutoka chuo kikuu cha mjini Liverpool John Moores, ambaye pia ni mtaalamu wa lishe na utendaji wa zamani wa timu za Sky na Liverpool. Wawili hao waliwasilisha mradi huo kwa wasimamizi wa utendaji huko Carrington, na MISSION 21 wanasema kwamba ni sehemu ndogo ya mpango mkubwa uitao Project 150 ambao ulianzishwa na Bwana Omar Berrada msimu uliopita ukiwa umeunganishwa na maadhimisho ya miaka 150 ya klabu kwa mwaka 2028. Basi inasadikika kwamba mpango huu ambao ameanzishwa Bwana Brailsford pamoja na Bwana Omar Berrada unalenga kuhakikisha kwamba klabu ya Manchester United inachukua ubingwa katika mwaka wa 2028. Basi watu muhimu ambao watahusika katika mradi huu pamoja na Bwana Omar Berrada ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa klabu, pamoja na Jason Wilcox ambaye ni technical director, na Colette Roque ambaye ni COO wa klabu, pamoja na Brailsford ambaye ni director wa michezo wa Ineos pamoja na klabu ya Manchester United. Kwa kuongezea kuhusu taarifa hii, ikumbuke kwamba msimu uliopita wakati wa uongozi wa Erik ten Hag, miongoni mwa quotes maarufu ambazo zilisambaa mitandaoni ilikuwa ni quotes ya Bwana Dave Brailsford pamoja na mazungumzo na Sir Jim Ratcliffe, ambao ilisadika kwamba wana mipango ya kuhakikisha kwamba klabu ya Manchester United inachukua ubingwa wa ligi katika mwaka 2028. Huo ndio mpango wao wa ndani ya klabu, lakini taarifa hizo zilisambaa na kuweza kuibua hisia tofauti tofauti mitandaoni. Sasa mpango huu wa Project 150 ni kwamba wana mpango madhubuti wa kuwa maadhimisho ya klabu kufikisha miaka 150 katika mwaka wa 2028, kuadhimisha maadhimisho ya miaka 150 ya klabu kwa mwaka 2028, na wangependa klabu ichukue ubingwa katika msimu huu. Je, unafikiri jambo hilo linawezekana? Kwa mipango ambayo sasa hivi wanafanya ya usajili, kumleta Ruben Amorim na mambo mengine, je, unafikiri wapo kwenye track nzuri ya kuweza kufikia lengo hilo? Mimi binafsi sijajua, nitabidi niende kufuatilia, lakini ningependa pia kupata maoni yako kuhusu wazo hilo. Taarifa nyingine inamhusu Patrick Dorgu ambaye atakuwa anakula mshahara wa 40,000 pauni za Kiingereza kila wiki katika misimu yake minne ya kwanza, na katika msimu wa mwisho atakula pauni 40,000, 50,000 kwa wiki katika msimu wake wa mwisho. Hili swala nimependa nikaa hapa niliongelee kwa sababu ukilinganisha usajili wa Patrick Dorgu, hela ambayo United wamekubali kulipa klabu ya Lecce, lakini pia mshahara huu ambao wanampa ni plasi kubwa sana kwa Ineos, na nafikiri pia mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Wamefanya deal bora bora sana kumpata Dorgu kwa hela hii. Ingekuwa ni uongozi wa kina Glazers kipindi kile wa kina Ed Woodward, Ungesikia huyo analipa paundi milioni 100, paundi 200,000 kwa wiki, 250,000, lakini ameonekana kwamba analipa mshahara mdogo, na hii inakuwa ni advantage kwa sababu siku akifall down, siku akishinda kuperform vizuri, kutaka kumuuza inakuwa ni rahisi klabu nyingine kufikia mahitaji ya kununua, kwa sababu personal terms zinakuwa sio ngumu sana. Lakini unapokuwa unampa mtu mshahara mkubwa sana, siku kutaka kumuuza inakuwa ni changamoto, kwa sababu klabu zingine zinakuwa haziwezi kuafford ule mshahara ambao anachukua. Kwa hiyo anaweza akaamua kubaki klabuni, yuko radhi akae benchi amtumii, lakini muendelee kumlipa mshahara kwa sababu anakuwa anakula mshahara mkubwa. Hichi kitu kimetokea kwa Anthony Martial, kimetokea kwa Marcus Rashford na kwa watu wengine pia, akina Casemiro tumeona ikitokea hiyo kwa sababu ya mishahara mikubwa ambayo wanapokea, pia Rafa Varane. Taarifa nyingine ilikuwa inamuhusu Alejandro Garnacho, ambapo mkurugenzi wa klabu ya Napoli Giovanni Manna amesema kwamba amekiri kwamba klabu ilimhitaji sana kumsajili Alejandro Garnacho katika dirisha hili ambalo limefungwa siku 3 zilizopita. Amesema hivi katika mahojiano pamoja na kituo kimoja cha habari huko nchini Italy. Amesema kwamba tuliwapa ofa nzuri Manchester United kumchukua Alejandro Garnacho na mazungumzo yalikuwa yanaendelea vizuri sana. Tulimuhitaji sana Alejandro Garnacho, lakini hatukufanikiwa kufikia makubaliano binafsi na mchezaji, yani Alejandro Garnacho, ambaye inaonekana kwamba alitaka mshahara mzuri zaidi wa kulazimisha kuondoka katika dirisha la Januari, na sisi tunawaheshimu wachezaji wetu, kwa hivyo hatukufikia makubaliano na Alejandro Garnacho. Taarifa hii inathibitisha wazi kwamba mpango wa Napoli ulikuwa ni kumsajili Alejandro Garnacho, lakini inaonekana kwamba aliwapa wakati mgumu sana kwenye maslahi za kibinafsi, na hili ni wazo zuri kwa sababu nafikiri alikuwa hataki kuondoka. Kwa hiyo aliamua kwamba okay, kama naondoka basi niondoke kwa dili nzuri sana, basi niondoke kwa mzigo mkubwa sana. Ikiwa hamtaki kulipa pesa hiyo, basi niache nibaki na mkataba na klabu ninayopenda, napambana klabu yangu. Basi kuna nafikiri hichi kitu kinaweza kuonesha mentality nzuri ya Alejandro Garnacho kuelekea klabu kwamba alikuwa hataki kuondoka, lakini klabu inataka kumuuza. Kwa akasema okay, sawa, kama nataka kuniuza basi Napoli wanipe mzigo ambao mimi nahitaji, alafu nitaondoka. Kwa hiyo Napoli wakashinda kufikia makubaliano na hivyo akaamua kubaki, kitu ambacho ni kizuri kwetu kwa sababu sasa hivi imagine Alejandro Garnacho pia asingekuwa, maana yake tungekuwa tumebakiza mastriker watatu, washambuliaji watatu katika nafasi ya washambuliaji, kitu ambacho ni hatari sana katika klabu kama Manchester United. Taarifa nyingine ambayo nimekuandalia ilikuwa na kuhusu mipango ya usajili ya dirisha lijalo, ambapo mwandishi wa ESPN Bwana Rob Dawson amesema Manchester United wamefanya mipango mahususi ya kuwa na nguvu kidogo katika dirisha hili kwa ajili ya kujipanga vizuri kwa ajili ya kujenga kikosi katika dirisha lijalo la kiangazi. Maanake ni kwamba Manchester United wamekuja na usajili wa aina hii this time wakiwa naamini kwamba wanaweza kutumia mpango wa dirisha la kiangazi wakiweza kutengeneza kikosi zaidi kuliko ambavyo wangeweza kusajili katika kipindi hiki cha wakati. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nyingine njema kwamba tusione klabu imefanya hivi, lakini maanake ina mipango mizuri ya kusajili katika dirisha la kiangazi, ambalo miongoni mwa watu ambao wanataja pia Victor Gyökeres, wanataja Giovanni Quenda, wanataja kwamba atasajiliwa right wing back, lakini pia na mshambuliaji na namba 10 pia. Kwa ni miongoni mwa nafasi muhimu sana ambazo zinatajwa kwamba lazima United itapata usajili. Taarifa nyingine inamuhusu Casemiro. Naomba nikwambie kwamba kama ulikuwa hujui, Ole Gunnar Solskjaer ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Manchester United yupo katika klabu ya Besiktas ya nchini Uturuki, na taarifa kutoka Manchester Evening News wameandika kwamba timu ya Besiktas ambayo inaongozwa na Ole Gunnar Solskjaer wanafahamika kwamba wanataka kumsajili Casemiro katika dirisha hili la Januari ambalo bado halijafungwa nchini Uturuki. Kwa hiyo inawezekana bado tukapoteza mchezaji mwingine ambaye ni Casemiro ikiwa atakubali kujiunga na klabu hiyo ambaye anaongoza Ole Gunnar Solskjaer. Taarifa nyingine inamuhusu Tyrell Malacia ambaye amekamilisha uhamisho wake kwa mkopo kuhamia katika klabu ya PSV Eindhoven ya kule nchini Uholanzi kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Lakini katika makubaliano ya PSV Eindhoven pamoja na klabu ya Manchester United ni kwamba kutakuwa na kipengele cha kuweza kumnunua kwa mkataba wa kudumu cha euro milioni 10, lakini kwa sasa watalipa mshahara wote wa Tyrell Malacia.
Na ikiwa watamnunua kwa euro milioni 10, baadaye wakitaka kumuuza Manchester United watapata 30% ya thamani ya fedha ambayo PSV Eindhoven watamuuza mchezaji huyo. Biashara inafanyika, lakini biashara yenye akili sana sasa hivi. Ukiangalia jinsi biashara inafanyika, ukiangalia Partey kitu kama amesajiliwa, ubora wake, pesa aliyotumiwa, mshahara anaolipwa, ukaja kwa Ayden Heaven, ukaja kwa Jita Obmat na wengine, ukaja kwa Diego Leon, ukaja kwa Rasmus, ukaja kwa Marcus Rashford, ukaja kwa Tyrell Malacia. Kwenye swala la biashara ni kama United wanafanya kuanza kufanya biashara yenye akili sana. Taarifa nyingine ambayo ningependa kuambia ni kuhusu Martinez kuumia. Martinez pia ameumia kama unafahamu. Luke Shaw pia ameumia. Ningependa kwenye comment hapo niandikie unafikiri ni mchezaji gani ambaye anastahili kuchukua nafasi ya Martinez kwenye timu. Je, tumpe nafasi hiyo Leny Yoro upande wa kushoto, au labda Mazraoui upande wa kushoto, au Ayden Heaven ambaye amesajiliwa jana juzi katika dirisha hili? Ningependa pia kupata maoni yako kuhusu jambo hilo. Basi mwanasoka, hizo zilikuwa ni taarifa chache ambazo nimekuandalia katika siku ya leo. Ningependa uendelee kutufuatilia hapo hapa, endelea kulike, pia tuachie maoni yako, comment, lakini pia kwenda kule TikTok, Instagram na katika mtandao wa X, kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo United_TZA. Pia huko kote unaweza kutuachia pia maoni yako, lakini hapa YouTube pia unaweza pia kutuachia maoni yako, lakini pia subscribe ili usiweze kuwa unapitwa na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii ambayo inatupatia habari zote za Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandes, naomba kwa sasa nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.